Hamjambo watazamaji, mimi naitwa Shaban Francis na ninatoka kwenye shirika la Shampuzi Media, na leo hii tuko hapa, tuko baadhi ya online media kutoka hapa Kilifi, na leo hii tuko hapa kama online media kadhaa ama online media tofauti ambao tumeweza kushirikiana, tumeweza kuja kwa pamoja siku ya leo. Tumekuja hapa kwa sababu moja ama kwa sababu moja mbili tatu, kwa sababu sisi online media tumekuwa tukiona baadhi ama online media zingine kutoka nchi zingine, kaunti zingine zikija kwa pamoja zikishirikiana kwa pamoja, na sisi kama sisi tukaona ni muhimu ama ni vizuri sisi tukakuja pamoja tukashirikiana, sisi online media tofauti tofauti ambazo tuko nazo hapa, ili kwa sababu tunajua siku zote umoja ni nguvu, na tukishirikiana tunajua ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu kwa miezi ama miaka ambayo imepita, mimi nimekuwa niko kivyangu, mwenzangu amekuwa kwa kivyake, kila mtu amekuwa tumetapakaa, kila mtu amekuwa upande wake, mimi nimekuwa upande wangu, na wakati wa kutafuta labda yale maudhui ama ile content unakuta labda mimi niko, mwingine hayuko, na kwamba hatuna ule umoja. Na najua kila siku tukisema umoja ni nguvu na umoja unasaidia, kwa sababu pia tukiangalia upande wa usalama, upande labda tunahitaji vitu fulani, tunahitaji vifaa, tunahitaji ushauri na ukiangalia pia baadhi ya sisi ambavyo vijana ambao tuko hapa kwenye huu uwanja ni baadhi ya watu ambao tumekuwa tukipitia vitu vingi sana, changamoto nyingi sana, lakini kama hatuna ule umoja, haujui utakimbilia nani, haujui utaambia nani, kwa sababu hakuna ule umoja, kila mtu ako kivyake, na tukaonelea ni vizuri sisi content creators ama sisi online media ambao tuko hapa tuje pamoja ili tushirikiane, tuone tunafanyaje, kwa sababu pia hata kwa biashara, kwa wafanyabiashara na kwa kila kitu ambacho kinafanyika, najua media zinahitajika na sisi online media tunahitajika. Ndio tukoona tukuje kwa pamoja, ili wakati mfanyibiashara ama biashara yote ambayo unataka kuilaunch ama kuna kitu chochote ambacho unataka kuifanya, kama una swala ambalo lolote unataka liangaziwe, sisi tuko hapa, weza tukujia sisi ambacho tuko kwa pamoja, tukakuja na tukafanikisha chochote ambacho unataka na tukakiweka wazi. Kwa hivyo sisi tuko hapa, tumekuja kujitambulisha leo, kujiweka wazi kwamba kuna 003 online media. Kwa hivyo wakati wowote utahitaji chochote, maudhui yoyote unahitaji yaangaziwe, chochote utahitaji kiangaziwe, jua kwamba sisi tumekuja hapa, tumejileta hapa na ni nafasi ambayo kila mmoja ambaye yuko kwenye hii online media anakaribishwa na anakuja hapa. Tuko wengi, tutakuwa tunataja pia baadhi ya watu ambao tuko nao hapa ili tuweze kujua. So karibu.
Asante sana ndugu yangu Shaban Francis almaarufu kama Shampuzi wa Shampuzi Show. Kama mnavyonifahamu mimi nafahamika kama Kusho Damani wa Watamu Online TV. Ikiwa ina mwana aliyezaliwa juzi nafahamika kama Cruisam Media. Basi mtashangaa labda tumesema tumeamua kuja pamoja. Wengi wenu labda mlikuwa mnadhani online media ni chache hapa 003 ama Kilifi, lakini online media ni nyingi sana, na leo tuko na wale wawakilishi wa hizi online media. Ikiwa hapa tuko na Shampuzi, kuna mimi Watamu Online, kuna ndugu yangu Cruisam Media, tuko na ndugu yetu At Felix, tuko na ndugu yetu pia Mapicha, na tuna ndugu yetu pia Light Media, na pia kuna mwingine hapa ambaye tuko naye amejiunga na sisi, Anaitwa Dr.
Dr. Love.
Love.
Mizi.
Kuna Mizi TV pia iko hapa. Tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. Kuna ndugu yangu Youth President alias Santana K yuko hapa. Kuna ndugu yangu Ricky pia yuko hapa, Kipaji TV. Wengi nikianza kuwataja hapa nafikiri litatua jua. Kwa nini tumejiunga kama 003 Online Media? Kuna mambo mengi ambayo yametufanya tunakuja pamoja. Mwanzo tumeona kwamba online media hazipewi hadhi. Unakuta ile kwa sababu tuko kando kando tunakosa ile hadhi. For instance, mtu labda yuko na biashara yake amelaunch mahali, ametumia pesa nyingi, lakini anatazamia online media ikija pale ije ifanye tu na iondoke. Of which tumeona hili limeletwa na kwamba hakuna mfumo maalum wa online media. Kwa hiyo online media kuanzia leo nataka mfahamu kwamba tunazipatia hadhi, lakini pia kuna swala zima la usalama. Wakati mwingine nyinyi hamfahamu, unajua ni rahisi sana ukiona video imepanda pale, una comment, unaandika chochote unachotaka, lakini kuna changamoto ambazo tunapitia. Unakuta mtu ameenda kushoot mahali, mara ameshikwa, ametiwa pingu. Kuna ndugu zetu wengine hata wananyoshewa bastola kwa sababu sasa anaonekana huyu ni nani na anafanya nini. Kwa hivyo tukaamua kutengeneza mfumo fulani ambao mtu akipata changamoto tunaweza jua kwamba uongozi unaweza ukamtetea vipi. Lakini yote kwa yote, unajua bwana, mambo ya media yako na sheria zake na yako na ethics zake. Tumeona tuje pamoja ili tuweze kuelimishana zaidi, ili mtu asiposti tu video yoyote akatuharibia heshima yetu. So kuanzia leo 003 Media tumekuja pamoja na tuna mengi, na huu ni mwanzo tu, mengi mtayafahamu kadri tunavyozidi kuendelea. Asanteni kutoka kwangu msemaji wa 003 Online Media.
Kwa Don Makazi, niko katika channel ya Light Media. So leo tuko hapa, tumeweza kuungana pamoja, na kabla sijakwenda mbali, mimi kama organizing secretary ni kwamba tuko na mikakati mingi kuhakikisha kwamba hili jambo letu tunalipeleka katika hatua inayofaa, kwa sababu tumeona kutawanyika kwetu kumechangia mambo mengi. Kwa hiyo kama venye mwenyekiti alivyosema ya kwamba tupo tayari kuungana pamoja na yule ambao kwamba yuko kule nje pia na tunamkaribisha, kwa sababu ukiwa kitu kimoja tutaifanya kazi kuwa rahisi kwetu. Shukrani.